Nimependa kuanza kuona ubora wa Debora Fernandes Mavambo. Unajua Mavambo alianza kupotea kwenye ubora wake, leo amepewa nafasi ya kucheza. Uliona namna ambavyo anagusa, anaachia, lakini ana determination, anapigwa kiatu, ananyanyuka. Kilichonivutia zaidi ni namna ambavyo Mutale Budo amerejea kwenye ubora wake. Leo kama sijajua kama man of the match ametangazwa nani, kama mlifuatilia hapo juu, lakini kwangu Joshua Mutale hata kama hajafunga goli alikuwa ana deserve kuwa man of the match. Amecheza mpira mkubwa sana, amepata confidence, sio mbele ya KMC wala Pamba Jiji, nieleweke vizuri, dhidi ya JKT Tanzania, timu ambayo imewanyima Yanga usingizi hapa katika uwanja huu hapa, sio unaelewa? Amepita katikati ya watu, yani ni kama vile Messi tu, anapigwa kiatu, ananyanyuka, anaondoka, anagusa, anaachia, anapiga pasi. Alichokuwa anakosa ni kumaliza eneo la mwisho, na ile kumaliza watu wanamlaumu, lakini Ahoua alikuwa anamvuruga, anamtoa, sababu Ahoua alikuwa anatamani zaidi awekewe yeye ili afunge. Kwa hiyo utaona namna ambavyo Simba amecheza kwa ubora mkubwa. Fabrice Ngoma anawapeleka Simba kidedea, anawapa pointi 3. Tena kipindi cha kwanza ndio kipindi ambacho nilikuwa nawaambia hapa Simba anapaswa kumaliza mechi, sababu kipindi cha pili of course Simba mara nyingi hawachezi mpira mzuri wa kuvutia. Leo kocha hakutaka wachezaji wake waumie. Umeona Ateba ametoka benchi, Zimbo alikuwa benchi, baadaye Chasambi ameingia. Wewe umeona namna ambavyo anajaribu kuswitch kwa sababu ana mechi nyingi, kila baada ya siku mbili ana mechi.